Isaya sura ya 15. Mzigo wa Moabu. Kwa sababu katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibika na umeangamizwa. Kwa sababu katika usiku mmoja Kiri wa Moabu umeharibika na umeangamizwa. Amepanda kwa Baiti na Diboni, kwa pahali pa juu kwa kulia. Moabu analalamika juu ya Nebo na juu ya Medeba. Wanaupaa juu ya vichwa vyao vyote, ndevu zote zimenyolewa. Wamefunga viuno vyao na gunia katika njia zao kubwa, juu ya dari zao na katika njia zao pana, kila mtu analalamika na kumwanga machozi mengi. Na Hesiboni analia na Eleale, sauti yao imesikiwa hata Yasa. Kwa sababu hii watu wa kuvaa silaha wanalia, nafsi yake inatetemeka ndani yake. Moyo wangu unalia kwa ajili ya Moabu. Watu wao wa kukimbia wamekimbia mpaka Zoari na kwa Egilati Selisia, kwa maana wanapanda kilima cha Luhiti na kulia. Kwa maana katika njia ya Horonaimu wanapaza sauti ya kulia ya kuharibika. Kwa maana maji ya Nimurimu yatakuwa pahali pa kuharibika, kwani majani yamekauka, nyasi zimepunguka, hapana kitu kibichi tena. Kwa sababu hii vitu vingi ambavyo walijipatia na vitu walivyoweka wanavichukua hata kijito cha Mierebi. Maana kilio kimezunguka mipaka ya Moabu, malalamiko yao yamefika hata Eglaimu na malalamiko yao hata Beri Elimu. Maana maji ya Dimoni yamejaa damu, kwa sababu nitaweka zaidi tena juu ya Dimoni, simba juu ya watu wa Moabu waliokimbia na juu yao wanaobaki wa nchi.